Lakini pili, nataka nifahamu hisia zako ukiwa na umri mdogo unakuwa nominated kwenye tuzo za wachezaji Afrika, kabla ya nyumbani Afrika. Hii unapokeaje na unazungumziaje?
Mimi nimeyapokea kwa furaha kwa sababu ni Mtanzania pekee ambaye nimewakilisha nchi yangu kwenye tuzo hizo. Nimefurahi kiujumla, nimefurahi na hakika kwa matumaini yangu naweza nikaenda kushinda hiyo tuzo.
Mheshimiwa Rais pia amekupongeza na kukupa moyo, unaipokeaje hiyo?
Rais katupongeza, katutia moyo, japo mimi kanaambia kuwa niendelee kupambana, nisikate tamaa na changamoto ninazozipitia, na mimi mwenyewe nimemuelewa. Nitazidi kupambana, sitajali kile ambacho napitia kwa saizi. Nitapambana, niendelee, yani niweke nchi yangu sehemu nzuri.
Mafanikio imekuwa ni sehemu ya maisha yako ya soka. Tayari muda huu kuna timu zozote ambazo nje ya Tanzania zimeonyesha nia ya kutaka kusajili?
Timu zipo nyingi, so zipo nyingi ambazo zinanihitaji nje ya bara la Afrika, ila bado na mkataba na Yanga, naendelea kuitumikia Yanga. Ikifika wakati natakiwa kutoka nje, mtajua tu, mtajua.
Majirani nasikia pia wanahitaji huduma yako.
Hiyo siwezi kuongea saizi, siwezi kuongea.
Lakini kweli Simba amegonga hodi ukihitaji huduma yako. Licha kwa hutaki kuongelea, lakini ni kweli Simba wanataka kusajili.
Yana ukweli. Yana ukweli.
Ukawaambiaje?
Bado na mkataba na Yanga kiufupi. Siwezi kuongelea kuhusu kwenda sehemu fulani, na mkataba na Yanga, bado mimi ni mchezaji wa Yanga. Siwezi kuongelea kwenda sehemu nyingine wakati na mkataba na klabu nyingine. Sio kweli.
Summarize msimu kwako ulivyokuwa kimataifa, kwa maana uwakilishi wako wa timu ya taifa, lakini pia kwenye klabu yako.
Msimu wangu wa ligi kuu ulikuwa vizuri, hata kimataifa nao ulikuwa vizuri. Kimataifa nimefurahi kushika kwa Afrika namba 1, so kidunia ni namba 2. Kwa klabu yangu mimi ndo naongoza magoli, nashukuru Mungu. Tusubiri msimu ujao, tutazidi kupambana, tuone nani atachukua hicho kiatu.
Clara, kwa muda mfupi sana, wakati mfupi sana, umekuwa mtu maarufu kutokea Iringa mpaka unafika Yanga. Wakati mfupi sana jina lako limekuwa kubwa. Familia yako inazungumzaje? Baba, mama na jamii ya kwenu inakuchukuliaje, inazungumzaje kuhusu mafanikio haya uliopata?
Wanajisikia faraja kuona mtoto wao anapambana, sababu sijaja mjini kuzubaa, nimekuja kupambana kutafuta maisha. Kwa wanavyosikia mwanao anafanya kitu fulani, wenyewe wanafurahi, wanazidi kuniombea. Kitu ambacho napata tunatumia kwa pamoja.
Kule India mnakwenda kombe la dunia, timu ya under 17 ya wanawake, una ahadi gani kwa Watanzania? Tulikuwepo Zanzibar, tulisherehekea wote kule. Sasa hivi una lipi la kuwaambia Watanzania?
Wazidi kutunga mkono, wasikate tamaa. Hii ndio timu yao, imeenda World Cup, inabidi waisupport mpaka siku ya mwisho inakofikia. Wasikate tamaa, wasizani ndio mwisho hapo tulikofikia, bado tuna safari ndefu sana. Mkicheki group tuliopangwa nalo, kuna Japani, kuna Ufaransa na Canada. Wote hao ni wazuri, yani wazoefu. Kwa hiyo yani sisi ndio kwanza tunaanza, ila na hakika tunaweza tukafika sehemu.
Shukrani.
Asante.